محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم. محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Africa TV Swahili, nikukaribisha vyema kabisa katika kipindi hiki kutoka katika mimbari zetu. Kama ilivyo ada, kila siku ya Ijumaa tunakutana kwenye majira ya saa 11 kamili. Nikuombe radhi mtazamaji wangu wa Africa TV Swahili kwa dakika takriban 19 zilizopita kutokianza kipindi hiki kutokana na sababu mbalimbali ambazo zilikuwa nje ya uwezo wetu. Lakini alikadhalika nikuombe radhi, maana kuanzia Januari mosi tuzindue matangazo haya, bado kipindi hiki na vipindi kadha havijaanza katika channel hii ya Africa TV Swahili, hususan vipindi vya live mubasharatan kama hivi. Lakini katika kipindi hiki unakuwa nami ndugu yako Ibrahim Musa, yule ndio kipindi niite mzee utumishi. Yote kwa yote, tunakuwa naye Sheikh Omar Ishaka. Walillahi alhamdu, Mola ametuafikisha mwaka 1440 na mwaka 2019. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Karibu sana Sheikh Omar Ishaka.
Imekaribia. Shukran.
Alhamdulillah. Kwema, naona kipindi kirefu sana hatujaonana na sijui kulikuwa kuna nini, lakini zaidi karibu na uwezo kuwasalimia watazamaji wetu wa Africa TV Swahili.
Shukran. Alhamdulillah rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema kipenzi cha umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ikiwa ni juma nyingine katika mwaka mwingine, kwenye siku nyingine, mwezi mwingine, tuko katika kukumbushana tena yale yale ambayo kwamba tuyajua kutoka mimbari yetu hii minal mimbar. Kuwa makini, tuelezane mawili matatu.
Shukrani sana Sheikh Omar Ishaka. Sheikh Omar Ishaka, kwanza tuwaombe radhi watazamaji kwamba tuliambia muonekano mpya. Ni huu ndio muonekano mpya na hii ni studio mpya kabisa ya Africa TV Swahili ambayo ilizinduliwa kunako Januari mosi.
Naam.
Lakini tu muonekano wa kipindi hiki cha kutoka katika mimbari zetu, yani namna ambavyo natakiwa tuwe katika sehemu hii ndio bado haujakuwa sawa. Kwa hiyo wasione mbona wapo kwenye nini, lakini mambo yakiwa sawa bila shaka muonekano utakuwa ni maridhawa kabisa wa kipindi hiki inshallah.
Insha Allah.
Lakini si haba, maadamu wao wanatuona na matangazo yanaweza kufika, leo tukianze bwana, au sio?
Insha Allah. Nabda.
Inshallah leo tutakuwa na hutuba kutoka kwa Sheikh Izzuddin kutoka nchini Kenya, na ningeomba hivi sasa twende tukaisikilize na kisha baadaye tuweze kupata ufafanuzi.
Insha Allah.
Mtazamaji, kama ilivyo ada katika kipindi hiki tunaungana na mimbari kadha wa kadha ambazo zimeweza kujiri katika bara letu la Afrika, zaidi zaidi tukiwa tunaangazia kunako lugha ya Kiswahili. Kila hutuba ambayo imetolewa kwa lugha ya Kiswahili, si tukiipata tunaichukua na kisha tunaiwasilisha kwako, na kisha Sheikh Omar Isaka anatupatia uchambuzi zaidi. Twende tukaisikilize hutuba hii ambayo tumeungana nayo leo na kisha tutaweza kurejea insha Allah.
Miqyasul fawz inda Allah, kipimo ni kipimo kipi ambacho kwamba Mwenyezi Mungu amekiweka kipimo kama hicho, Muislamu akiwa nacho tutamwambia astahiki kuambiwa amefaulu. Kipimo alokiweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kufaulu kwake yeye ni kwa mambo gani? Ni sifa gani mtu akiwa nazo atahisabiwa yeye kwa Mwenyezi Mungu amefaulu? Tuliyehi kuelezea kwanza kumwamini Mwenyezi Mungu, kisha kujitolea kwa ajili yake yeye Allah Jalla Jalalu. Hii ni sifa ya kwanza. Kadhalika kufanya mema. Sifa ya tatu, muwalatullah, yani wewe uwe ni mmoja katika mawalii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Qur'ani, katika surati Yunus aya ya 62 mpaka 64, ala inna awliya Allahi la khawfun alayhim Wala hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun lahumul bushra fil hayati dunya wa fil akhirah la tabdila likalimati llah dhalika huwa alfawzul azim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aeleza katika ambao kwamba wastahiki kuambiwa wao wamefaulu kwake yeye ni mawalii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapa katika hii aya ameeleza sifa mbili za uwalii, lakini iko hadithi ambayo kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alielezea ubaya wa kumkosea walii, kisha akaelezea yale mambo ambayo kwamba humfanya mtu mpaka akafikia akawa yeye ndiyo walii. Hii aya tulioisoma, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia ala ala, ni hivyo basi, yani jueni na kutanabahi. Inna awliya Allahi, hakika wale ambao kwamba wao mambo yao yote wamemtawalisha Mwenyezi Mungu mpaka Mwenyezi Mungu akawachagua kwamba hawa ndio mawalii wangu. Wao katika maisha yao la khaufun alaihim, huwa hawana hofu kabisa. Mwenyezi Mungu huwatoa hofu, ile hofu ya kumwogopa yeye Subhanahu wa Ta'ala.
Africa TV Swahili tumeweza rejea mara tu baada ya kuweza kuisikiliza mimbari hiyo kutokea nchini Kenya ni Sheikh Izzuddin Alwi. Sheikh Omar, bila shaka tumeweza kumsikia japo mwanzo sauti huku ndani tulikuwa tuipati, lakini anazungumzia wale ambao yani miongoni mwa dalili ama alama za kupendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Naam.
Karibu.
Tayeb. Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Tukiangazia wale ambao kwamba ni vipenzi vya Allah Subhanahu wa Ta'ala na alama ambayo kwamba imetupelekea sisi tuwajue vipenzi vya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni akina nani, wenye sifa zipi na alama zipi. Tukiangalia katika sura
Sikiliza alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alisema thalathatun ahlifu alaihinna, mambo matatu ikiwa hamuniamini kama mimi ni mtume, basi naomba muniamini kwamba mimi wallahi nalayamini. Yani kusudi ili wewe Muislamu hata kama bado una kijishakashaka, basi salala mpaka mtume amekula yamini. Thalathatun ahlifu alaihinna, mambo matatu mimi nayayapia yamini kwamba haya ni kweli, ni kweli, ni kweli, kwa yamini, si masala ya kueleza tu. Akaelezea la kwanza, mtu hasamehe ila kwa Mwenyezi Mungu huzidi cheo. Sisi kawaida binadamu ukiona mtu ule muoga naye ndo akamsamehe, au yule hana lolote la kumfanya lazima amsamehe. Sisi tumuhesabu hana lolote, lakini Mtume asema mazdada abdun afwan illa zada inda Allahi izza. Mtu hasamehe ila kwa Mwenyezi Mungu ana cheo kikubwa sana. Mwenzako amekukosea, huna haja, fulani kadhaa, fulani ufanya kadhaa, fulani msamehe. Kwa watu utakuwa mnyonge, kwa watu utakuwa mdhalilifu, lakini Mtume aliapa yamini, wallahi hazidishi mtu kuwa yeye ni mwingi wa kusamehe, ila kwa Mwenyezi Mungu huwa ana cheo kikubwa. Haya, la kwanza tumelisikia. La pili, wama fataha abdun baba mas'alatin illa fataha Allahu alayhi baban min alfaqr. Mtu haombi haombi na yeye hahitaji, huomba tu, kila mwonao nipe, nisaidie, na haja kadhaa, ila Mungu humzidi kumfungulia ufukara, akawa kila siku hakosi shida. La tatu ndio tulitakalo, wama nakasa malun min sadaqa, mali hayatotolewa zaka itakiwavo na yakapata hasara, haiwezekani. Yoyote atoao mali apatao hasara katika mali yake na yeye akaona hutoa zaka, wallahi hajatoa zaka itakiwavo. Yoyote, sijakwambia umfikirie fulani, ona ule fulani magari yake uchomeka, ona ule fulani godown lake limechomeka, ona fulani ameibiwa. Wewe hakikisha wewe mali yako umewekea insurance aliyoiweka Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hii ni dhamana. Wama naqasa malun min sadaqa. Usiogope KRA, usiogope wote, ogopa zaka. Je, watekeleza namna itakiwavo? Mungu ametukua ahadi, mali yakitolewa zaka hayawezi kupungua.
Zaid akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, swala langu nitakalokuuliza, ma alamatullahi fi man yuhibbu, hebu nipe na mimi, kuna alama kwa apendwao na Mwenyezi Mungu? Nitaelezea kwa ufupi kwa sababu mimi ninayo mada kamili hii, nimeipanua kwa urefu, nimeandikwa hivi hivi YouTube, alama ya kupendwa na Mwenyezi Mungu, ambalo hili ni suala Waislamu wengi huulizana wao kwa wao, boss, nitajuaje kama wewe wanipenda? Lakini je, suala tumeweza kujiuliza sisi, je, mimi nitajuaje Mungu anipenda mimi? Mimi naweza kusema mimi nampenda Mungu, lakini Mungu kwa anipenda mimi kuna alama? Naam, iko alama. Mtume sallallahu alaihi wasallam alifurahishwa ajabu na suala kama hili. Ataka kujua alama ya kupendwa na Mungu. Alama ya wewe kumpenda Mungu sahali, lakini Mungu sasa akupenda wewe, kuna alama? Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa amepewa jawami al-kalima, alikuwa na uhodari wa ajabu sana. Na hii ni system. Saa ingine mtu akikuuliza kitu hufai haraka haraka umjibu, yataka wewe umuulize. Saa ingine mtu sio umemuuliza kitu na yeye akakuuliza, sasa mimi bwana mmekuja kuuliza, umekuja kuulizwa mimi. Saa ingine wewe waweza kutoa jibu likawa umelifahamu zaidi kuliko nikikujibu mimi. Hii ni mmoja katika system. Mtume swalla sallam akamwambia Zaid, hebu nieleze wewe waishi vipi vipi, eleza wewe maisha yako, wewe ni mtu wa aina gani aina gani? Zaid akamwambia Rasulullah, mimi nina sifa kama hizi, mimi napenda sana khairi, napenda. Sikiza Kiswahili, sio kufanya tu. Afanya nini? Apenda. Na hakuna raha kama kufanya jambo pamoja na kupenda. Kuna watu tizama mipira lakini hawapendi, ni tofauti na ule yeye mwenyewe pia apenda. Maana huu ndio mfano watu wengi. Yaani ule anayekaa tu kwamba sitting room kumewashwa mpira akatazama, na ule alowasha yeye kwamba leo mpira, watakuwa sawa sawa wote watazama, lakini ni tofauti, au sio? Na sisi tuweza kuja msikitini hapa sote hapa tusubiri swala ya Ijumaa, lakini kuna walokuja, mbona bwana, Jumaa leo bwana mapema mapema. Mwingine leo aona raha kuja kwamba leo ni siku tofauti, apenda haswa kule kwenda msikitini. Sasa Zaid asema inni uhibbu alkhaira, kwanza khairi, mimi napenda khairi, khairi mimi napenda sana, yani sina khairi niifanyao ila naipenda. Na hapa ndiyo khairi ukiifanya itakueletea athari, lakini kufanya tu kwamba umelazimiwa ni kuondosha jukumu, ni kuondosha jukumu. Wewe angalia saa nyingine, hii ni mifano jamanini, ndio iliyoko. Yaweza kuwa wewe wapenda nyimbo, ikawa umewasha nyimbo, lakini kuna nyimbo nyingine waipenda, ikianza sasa ukamwona mtu vipi weza usaza, hii naipenda sana, huwa ni tofauti. Kukuathiri kwake ile ni tofauti na zile nyimbo zile zile, lakini imekuathiri. Sasa ule anayeswali na yeye apenda kuswali, urongo, lazima aswala itaweka athari kwake yeye kuliko ule anayeswali kwamba ni jukumu. Ule anayefunga na yeye apenda kufunga, lazima saumu itaweka athari. Yule anayetoa na yeye apenda kutoa, lazima kule kutoa kutaleta athari. Sasa Zaidi asema inni uhibbu alkhaira.
Zaid akamwambia, ya Rasulullah, mimi nampenda Allah. Je, vipi nitajua kwamba Allah ananipenda?
Mpenda.
Mtume sallallahu alaihi wasallam akamrejeshea swali kwake yeye ili apate kueleza vizuri namna ya matendo yake yako vipi katika ulimwengu huu.
Naam.
Zaid akamjibu, ya Rasulullah, inni uhibbu alkhaira, hakika mimi napenda khairi, mimi ni mtu wa khairi, napenda yani hasanat. Akamwambia, ikiwa wewe ni mtu wa khairi, ni mtu wa hasanati, basi wewe Allah subhanahu wa ta'ala anakupenda.
Naam.
Na kila mmoja lau atakuwa haya maneno iwe ni kipimo cha maisha yake, kila mmoja asema mpenda Allah, lakini matendo yake yako tofauti na yale maneno yake anayosema. Siku zote innal muhibba liman yuhibbu muti', mpenzi kwa yule anayempenda hutii.
Mpenda.
Na hii ndio alama ya kuwa mpenda. Laiti ingekuwa humpendi hungemtii, ungemkhalifu na kumuasi. Lakini pindi unapokuwa mimi nakupenda wewe kwa sababu uko ndani ya moyo wangu, usemalo ahlan wa sahlan, sam'an wa ta'a.
Naam. Naam.
Hii ndio alama moja. Na mifano iko mingi. Tukisema mimi napenda swala, lakini time ya swala ikifika haonekani zile athari na alama zako kwa wewe penda swala, utasema bado wewe huipendi swala. Lakini unaposikia hayya ala salat, hayya ala alfalah, yani tofautisha mimi Muislamu na sikuwa Muislamu, kwa kuwa njooni muje mswali, njooni muje mfaulu, kwamba waitwa wewe Muislamu uliobeba jina la Uislamu. Pale pale tasema mtu huyu Muislamu na apenda kweli Uislamu wake, na dalili tosha kwa kuwa ile adhana ama kwamba imepiga imeadhiniwa yamuita yeye. Hii ni alama moja. Alama nyingine ni kwamba kabla ya adhana pengine uko msikitini mapema. Tukiangalia miongoni mwa watu saba ambao kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala atawaweka kwenye kivuli chake siku ambao kwamba hakuna kivuli isipokuwa kivuli cha Allah peke yake.
Naam.
Rajulun qalbuhu muallaqun bil masajid, mmojawapo katika wale saba ni mtu ambaye kwamba moyo wake umefungamana na msikiti. Haimaanishi kwamba yeye yalala msikitini, la, au yuko msikitini, bali moyo wake umefungamana na msikiti.
Na msikiti.
Ina maana ashaswali alfajiri, lakini akili yake yote adhuhuri ataswali msikiti gani?
Naam.
Ashaswali adhuhuri, akili yake alasiri inamwambia ataswali msikiti gani?
Msikiti gani?
Pindi atakapofanya jambo la makosa afikiria, mimi sasa hivi nitoka kuswali na kuna swala nyingine mbele yangu isije kanipita. Huu ndiye mtu wa Mungu, huu ndiye walii wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwani walii wa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni si katika taa peke yake, bali hata kukataa yale ambayo kwamba umekatazwa, fi'lu taati wa tarku almunkarat, kutenda yale matendo ya khairi, matendo ya taa, na pia kuepuka yale ambayo kwamba umekatazwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Naam.
Haya ndiyo alama za kumtambua yule ambaye kwamba ni kipenzi cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala pia anakupenda. Kila mmoja wetu ajifakhiri na ajidai kwamba yeye ni kipenzi cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, wengine si vipenzi vya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini tofauti yako wewe na yule ambaye kwamba si kipenzi cha Allah ni nini? Ni matendo yako unayotenda, khairati zako unazozitenda, ikiwa ni janib al-ibadat au janib al-muamalat, hata janib al-akhlaq, kwa sababu akhlaq min ad-din. Ikiwa huna akhlaq pia hauna dini. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye kwamba ni kipenzi cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni rafiki yake wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni mtume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, hakusifika katika upande wa ibada peke yake, bali amesifika katika jawanib mukhtalifa, katika ibadat, muamalat wa akhlaq.
Salam.
Paka Allah Subhanahu wa Ta'ala akamwambia, wa innaka la'ala khuluqin adhim, hakika wewe yuko katika tabia ya hali ya juu, tabia kubwa.
Shukran sana. Shukran sana Sheikh Omar Ishaka kwa kuweza kutufanulia, kutupatia ufafanuzi. Mtazamaji wa Africa TV Swahili, Sheikh Omar, tuende tena tukajiunge na mimbar na tuje kupata ufafanuzi wako. Mtazamaji, tujiunge naye tena kwa mara nyingine Sheikh Izzuddin kutoka nchini Kenya, na tutaweza kurejea punde si punde ili kwa ajili ya kupata ufafanuzi zaidi.
Wa akrahu an yafutani alkhair. Ya salam, sikuwa napenda khairi tu, na wakati nikiikosa ile khairi, ayayay, nakosa ladha, nakosa raha. Kama wewe ukikikosa kile ukitakacho, kila mmoja, kullu hizbin bima ladayhim farihun, kila mmoja anakipendacho. Mwingine nasallallahu salama wal afia, shasikia mtu umefiliwa, mazishi amepanga alasiri, kwambia asi mngepanga magharibi kuna leo kuna mechi kali, la haula. Yeye bado amefiliwa, aona kwenda kumzika mzazi wake ataikosa mechi, la haula. Hii hali iko kiwa wewe huna shukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwingine ikipangwa usiku kwambia kuna kipindi cha sultana sijui, la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Na zamani ilikuwa zipindi za wanawake, siku hizi wanaume mashabiki zaidi ushinda wanawake. Ni kweli haya. Utakwenda kwenye harusi wewe ukizungumza kwambia ustadhi uchelewa, kunani? Utakosa kipindi. Haula, hichi sikiza hichi kipindi cha Mungu muhimu zaidi. Sasa zaidi asema wa akrahu an yafutani alkhair, mimi nakosa raha nikikosa. Leo ilikuwa kushaswaliwa, Pana aleki kufa hakuna break, hakuna neno. Sasa kwenda msikitini kwa wazi. Umkosa jamaa, umekosa raha. Ushawahi kuja nyumbani leo ukakosa kula vizuri, sema nakwenda ninaikosa khutba, sina appetite. Leo hajaja mtu dukani kununua, hajaja mtu kutengezewa kufuli, takosa raha. Lakini kipindi cha swala ya jamaa kimekukosa. Ulikuwa umetoka na senti wataka kutoa sadaka, umekosa maskini ndiani, umerudi nayo. Si haba, nia yangu na malamalu binia, neno furahi. Ulikuwa huna nia. Kama ulikuwa na nia, Mwenyezi Mungu angemtoa hata Nairobi kwa miguu aye ili uitekeleze hiyo. Watu walikuwa wakijishuku mabaya, anapotoka na sadaka ataka kutoa isipate wenye kupewa, asema Mungu hakutaka mimi nitoe kwa ajili yake. Mimi ningekuwa na nia basi Mwenyezi Mungu Waswahili kwambia penye nia hapa kosi ndia, na ni kweli. Ungekuwa na nia kweli usingekosa, lakini ulikuwa wewe koja tatoa na mio hii 50 ngatatoa. Umetoka umekosa kumpa, ukirudi husikitiki, usema si haba, kimebaki, imebaki ngai itanifaa mwenyewe. Akara natukia. Kisha akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa akrahu shar, na mimi nachukia mabaya. Sina jambo nchukialo kama jambo baya, yani kumwendea kinyume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mambo matatu tu aliyaeleza zaidi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, hadha alamatullahi fi man yuhibbu, hii ndio alama ya Mungu kwa mpendaye.
Na mtazamaji wa Africa TV Swahili, bila shaka tumeweza kumsikiliza kabisa Sheikh Izzuddin Alwi. Ni kipindi kutoka katika mimbari zetu. Sheikh Omar Saka, karibu sana.
Tayeb. Bismillah. Ikiwa tumeelezea yale mambo ya khairi ambayo kwamba ni alama ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kukupenda wewe mja wake, tumesema jambo la kwanza kama ilivyokuja katika hadithi ya Zaid pindi alipoenda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kumwambia Rasulullah, ni alama gani ambayo kwamba nitaijua mimi kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ananipenda, au nitajuaje kwamba mimi ni mtu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala?
Naam.
Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, ya Zaid, wewe ni mtu wa aina gani? Zaid akamwambia, mimi ni mtu ambaye kwamba napenda khair, ana uhibbu alkhair. La pili akasema, ana akrah an yafutani alkhair, kisha mimi nachukia pindi khairi inaponipita. La tatu akasema, ana akrahu shar, hakika mimi nachukia shar. Mambo matatu haya lau ukiweka kwenye akili yako ukiyatasawari vizuri, wallahi wewe ni mtu wa Mungu. Lakini isiwe wapenda tu kimdomo, wala isiwe wachukia kimdomo, la, wachukia kwa kuwa yachukie na kuwa mbali nayo, wayapenda kwa kuwa yapenda, wayakaribia na kuyatenda. Kwa sababu siku zote matendo, maneno husadikishwa na matendo. Laysa al-imanu bitamanni wala bitahalli walakin ma waqara fi al-qalbi wasaddaqahu al-amal. Imani sikutamani peke yake, la, wayatamani kisha wayasadikisha na matendo yako. Ukisema bana mimi ni mtu wa kuswali sana, lakini huonekani msikitini, sasa bado imani yako ni pungufu. Kweli waitakidi swala ni wajibu kwako wewe, waitakidi somo ni wajibu, lakini hautendi, waamini peke yake, bado imani yako haijatimia. Lakini waamini, wayasema kwa mdomo wako, waitakidi kwa moyo wako, kisha watenda kwa matendo, kwa viungo vyako. Hii ndio maana nini? Ndio maana kwako wewe wapenda, ndio maana ukatenda. La pili, wasikitika na wahuzunika kwenye moyo wako pindi kheri inapokupita. Mathalan, swala yasaliwa, mpira waanza kuchezwa, kipindi chaanza kuchezwa, au maskani story imeanza kunoga, story imepamba sawa sawa, pale pale adhana ikaadhiniwa, ukasema ah, wacha nikimbilie jamaa isinipite, wacha nikimbilie nipate 25 daraja kuliko kukaa hapa maskani kwa kwamba la faida fihi, mazungumzo yenyewe hayana faida.
Naam. Naam.
Hapo utakuwa imani yako iko juu. Imani yazid wa yankus, imani huzidi na kupungua. Miongoni mwa kuzidi imani yako ni pale unapoacha maskani ya shetani ukaenda kwenye maskani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, nayo ni kukimbilia kwenye miongoni mwa nyumba za Allah Subhanahu wa Ta'ala kutekeleza ibada yake.
Sheikh Omar Saka, naam. Naam. Sheikh Omar Saka, shukrani sana na dakika zimeenda kwenda sana.
Naam.
Na mpaka hivi sasa tuna sekunde kama 50 tutaweza kuweza kusalia katika studio hizo, na kuomba utupe nasaha zako za mwisho.
Tayeb. Katika nasaha ndugu Muislam za kumtambua Allah Subhanahu wa Ta'ala ili tuwe miongoni mwa vipenzi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kushikamana na yale ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka tushikamane nayo. Tuwe ni watu wa msimamo kisawasawa kama alivyokuja yule sahaba, ya Rasulullah awsini, qal qul amantu billahi thumma istaqim. Muamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, baada ya kumwamini kisha uwe na msimamo. La pili ni kutenda matendo, yani kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala, na pia kuepuka mbali na yale ambayo kwamba anakupeleka wewe katika hasira za Allah Subhanahu wa Ta'ala na ghadhabu zake. Pengine ni kuacha yale ambayo kwamba ni ya shirki.
Naam.
Ukiacha, ukiwa mwenye kuamini Allah Subhanahu wa Ta'ala na kufanyia Allah Subhanahu wa Ta'ala ibada yake peke yake, pia utakuwa wewe umeepukamana na yale ambayo kwamba ni ya katika shirki, kwa sababu kuna watu ambao kwamba wao waitakidi mambo fulani kwa kuwa ni kujikurubisha mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kumbe wao wanafanya mambo ya shirki.
Naam.
Kwa mfano katika ibadatul qubur mathalan, na hii pia imeelezewa katika wanavyoni, miongoni mwa waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kumlekea Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake na kutomwabudu mwingine yoyote.
Naam.
Hii ndio maana shirki kikamilifu. Lakini wewe ni mtu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wasali sala tano, na pia wakati mwingine ni mwenye kugagaa kwenye makaburi na kuwaomba maiti na wengineo.
Naam.
Billahi tawfiq.
Shukrani sana Sheikh Omar Saka. Sheikh Omar, ngoja nitoe kalima hii kwa watazamaji.
Naam.
Mtazamaji wa Africa TV Swahili, kipindi wani ndio kipindi kutoka katika mimbari zetu, lakini muonekano halisi wa kipindi kutoka katika mimbari zetu bado haujaanza kutokana na muonekano mzima wa studio unabidi uashirie kwamba ni kutoka katika mimbari zetu. Lakini halikadhalika napenda kujuza mpenzi mtazamaji wa Africa TV Swahili tatizo la sauti ambalo linazidi kusumbua kupitia chaneli yako, hasa katika vipindi hivi vya live. Tunaomba radhi kama timu mzima ya Africa TV Swahili. Halikadhalika ni kuahidi ya kwamba panapo majaliwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wiki ijayo na vipindi vijavyo, hususan kipindi hiki kutoka katika mimbari zetu kitakuwa ni kipindi bora kuliko vipindi vinginevyo ambavyo vina mfano wa kutoka katika mimbari zetu, kwani insha Allah wewe shekha ambao unanitizama hivi sasa, siku ukiwa na khutba utaweza kunitumia hiyo khutba mimi kupitia nambari ya WhatsApp ambayo itakuwa ni hasa kwa ajili ya kipindi hiki, na kisha baadaye sisi tutaweza kuitengeneza na katika kipindi hiki itaruka, na kadhalika hata wewe shekhe tutaweza kupigia simu na ukaweza kutoa mawazo yako. Sheikh Omar, bila shaka watazamaji watakuwa wanakuuliza maswali mengi. Kama kuna ambao watakuwa wanakuuliza, basi waambie inshallah mengi mazuri yaja kwa ajili ya kipindi hiki. Mimi naomba leo tuhitimishe hapa.
Inshallah. Inshallah, shukran.
Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم. محمد سيد